Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tuko katika kuzungumzia Muhammadun sallallahu alayhi wasallama rahiman, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye huruma. Kwenye kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake, na tunaendelea katika kuonyesha sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na huruma kwa wote, hata a'dauhu sallallahu alaihi wasallam fadha alaihim rahmatuhu, hata maadui wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na uadui wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ye bali alikuwa na huruma. Wa hal sami'tum abra tarikh anna hunaka insanan adhahu qaumu, je, mshawahi kusikia katika historia kuwa kuna mtu ambaye watu wake walimuudhi, wakamtukana, wakamkejeli, wakamfunga katika sehemu asiwe na uhusiano na watu na kupata chakula, wahasaruhu thumma taraduhu, kisha wakamfukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo mateso yote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyapata, walimfukuza wale Makuraish. Waraddu da'watahu, na waliregesha da'wa yake, malinganizi yake. Washajju wajha, walipasua uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasaru thaniyatahu, na walivunja meno zake za mbele. Wa admau qadamaihi bilhijara, na walipiga miguu za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mawe. Wahawalu ightiyala, na walijaribu kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumteka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajarabu kulla shay'in asalib alidha, na walijaribu kila mbinu na njia ya kumuudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumbana na kila njia. Thumma yad'u lahum, pamoja na hayo, angalia huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaombea akisema, Allahumma ighfir li ummati fa innahum la ya'lamun, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe umma wangu, hawajui mimi ni mjumbe wako, hawajui mimi ni njia yao ya kuelekeza peponi, ni njia yao ya kuelekeza katika Uislamu na kheri na mambo mengi. Mwenyezi Mungu wasamehe hawa watu wangu, hawajui. Shona adui wako pamoja na maudhi ambayo anakupa unamuombea kheri. Hii ni miongoni mwa tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo mimi na wewe tunataka kuiga, tunatakikana kuiga. Hal marra bikum fi akhbari sabiqin, je, ishai wapitia katika habari za waliotangulia na wasasa, anna hunaka qaidan harasa qaumahu ala alwaqi'a bihi wajannadu alajnad, na kuwa kuna kiongozi ambao watu wake ambao ni kabila lake, watu wake wa karibu walitaka kuweka fitna baina yake. Wajannadul junud, na walikusanya jeshi. Wahazabul ahzab, wakasanya makundi. Watafannanu fi inzali anwa'i al-adhiya, wakafanya maudhi ya kila aina. Wa asnaf al-intiqam, na sampuli nyingi za kulipiza kisasi. Wa ashkal al-kar, na mbinu nyingi za vita. Thumma yantasiru alaihim, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na hayo mbinu yote Mtume akawashinda maadui walimzunguka. Akawapata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Makka, fatihan, akifungua Makka katika fathu Makka, pamoja na yale maudhi yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nini? Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewaacha huru. Pamoja na maudhi ya kumpiga, kumtukana, kumkejeli, kumfanyia kila aina ya maudhi. Hii inaonyesha huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake na maadui wake. Lam yahsul hadha walan yahsul, haijawahi kupatikana sifa kama hii kwa watu wengine ila kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liannahu biikhtisar, kwa ufupi sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam annabiyul masum, ambaye amehifadhiwa kutokamana na madhambi, warasulu rahim, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume na mwenye huruma. Fawujuduhu rahmatun hatta liada, kupatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hai ni huruma hata kwa maadui wake. Wa hayatuhu rahma, na uhai wake pia ni huruma hata liman ankara nubuwata, hata kwa yule ambaye anakanusha kutomfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad amhala Allahu adaahu wa lam yu'adhibhum fi hayati, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachelewesha, aliwaacha maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwaadhibu ndani ya uhai ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Anfal aya ya 33 akisema, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwaadhibu, wa anta fihim, wewe uko pamoja na wao. Ukisoma kisa ya watume wengine utapata Mwenyezi Mungu aliwaadhibu mtume wao akiwa na wao. Ukiangalia katika kaumu Nuh, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Nuh alikuwa pamoja na wao. Na ukiangalia Nabii Musa, Firaun na wafuasi wake waliangamizwa Nabii Musa akiwa pamoja na wao. Lakini angalia ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu si mwenye kuadhibu wa anta fihim, na wewe uko kati yao, ndani yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio nasema wujuduhu rahmatun liman ankara nubuwatuhu, yule kupatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huruma kwa yule ambaye anakanusha utume wake. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa, wama kana Allahu muadhibahum, na Mwenyezi Mungu hata waadhibu, wahum yastaghfirun, ilhali wakiwa wanamuomba istighfar. Ndio Umar radhiallahu anhu anasema kuna neema mbili Mwenyezi Mungu ametuteremshia. Neema ya kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na neema ya pili ni istighfar. Adhabu haiteremki kama Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pamoja na watu na watu wakiwa wanafanya istighfar. Hadha wa hadha min rahmatihi sallallahu alaihi wasallam. Hii ni miongoni mwa kuonyesha huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na maadui wamemfanyia maudhi ya kila aina, Mwenyezi Mungu hakuwaadhibu kwa sababu Mtume alikuwa na wao. Wa akhrajahu min ardhihi, na walimtoa katika ardhi yake. Wakafara bida'watihi, na wakakufuru na ujumbe wake. Yaba an yu'adhaba fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anakataa kuwaadhibu watu kwa uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walamma kusirat rubaiyatuhu sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipovunjwa meno yake ya mbele, rubaiya yauma Uhudin, siku ya Uhud, siku ya vita vya Uhud. Washujja wajhuhu asharif, na ilipasuliwa uso wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shaqqa dhalika ala ashabihi, ilikuwa ni mambo magumu sana kwa masahaba wake. Waqalu ya Rasulullah, wakasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, udu ala almushrikin, waombee dua Mwenyezi Mungu awaangamize.
Faajaba ashabahu sallallahu alayhi wasallam qailan, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwajibu masahaba wake akisema, inni lam ub'ath la'anan wa innama bu'ithtu rahmatan, mimi sijatumilizwa kwa kulaani watu, kwa kuwaapiza watu. Wa innama bu'ithtu rahmatan, mimi nimetumilizwa kwa huruma. Hii inaonyesha huruma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake. Angalia, pamoja na maadui wamempiga, wamempasua uso, lakini bado anasema innama lam ub'ath la'anan wa innama bu'ithtu rahmatan, mimi sijatumilizwa, sijatumwa kwa sababu ya kuwalaani watu na kuwaapiza watu. Wa innama bu'ithtu rahmatan, mimi nimetumilizwa kwa rehma. Rawahu Muslim. Hii hadithi amepokea Imam Muslim. Wa min qasasi rahmatihi sallallahu alayhi wasallam, na miongoni mwa kisa ya kuonyesha huruma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qissatu Islam as-sahabi al-jalil Thumama ibn Athal radhiyallahu anhu. Thumama ibn Athal radhi ya Mwenyezi Mungu juu yake, indama asirahu almuslimun, pindi Waislamu masahaba walimpomteka katika vita, wa atau bihi ila nabii sallallahu alayhi wasallam, wakamleta mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, farabatuhu bisariyatin min sawari almasjid, wakamfunga katika nguzo miongoni mwa nguzo za msikiti. Wamakatha ala tilka alhal thalathata ayyam, na aliketi hivyo kwa kufungwa siku tatu. Wa huwa yara almujtamaa almuslim an qurb, anaona mujtamaa ya Kiislamu kwa ukaribu zaidi. Hatta dakhala aliman qalba, mpaka imani ikaingia katika moyo wake. Thumma amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa amri afunguliwe yule adui wake Thumama. Fantalaqa ila nakhlin qaribin min almasjid, akaenda katika mtende ambayo iko karibu na msikiti. Faghtasala, akaoga. Thumma dakhala almasjid faqala, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye Mwenyezi Mungu, na nashuhudia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume. Akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, ma kana ala al-ardi wajhun abghadha ilayya min wajhik, katika hii ardhi hakuna uso wa mtu ambaye nilikuwa nachukia sana katika hii ardhi kuliko uso wake. Faqad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi ilayya, basi uso wako ikawa sasa ndio uso ambaye kwamba naipenda zaidi. Wallahi ma kana min dinin abghadha ilayya min dinik, hakuwa na dini ambayo kwamba nachukia zaidi kuliko dini yako. Fa asbaha dinuka ahabba dini ilayya, basi ikawa sasa hivi imebadilika, dini iliyo napenda zaidi ni dini yako. Wallahi ma kana min baladin abghadhu ilayya min balad, wallahi naapa hakuna nchi au mji ambaye kwamba nilikuwa nachukia zaidi kuliko mji wako au nchi yako. Fa asbaha baladuka ahabba albiladi ilayya, basi mji wako ikawa ndio kipenzi zaidi kwangu kuliko miji mingine. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari wa Muslim. Wa sur'ana ma taghayyara hala Thumama, haraka haraka hali ya Thumama imebadilika. Fasara dir'an yudafi'u anil Islam, akawa ni ngao na ni kinga ambayo kwamba anatetea dini ya Uislamu. Hii ni kuonyesha rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maadui wake. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema Aisha radhi ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, anasema istadhana rahtum min alyahud, kuna kundi ya Mayahudi walimuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal assam alayhi, wakaomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakasema assamu alaik, wakasema assamu alaika. Faqultu bal alaikum assam, Aisha akasema bali sam iwe juu yenu wa laana. Assam maana yake ni uangamifu iwe juu yako. Badala ya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amani iwe juu yako, assalamu alaik, wakasema assam alaik. Aisha akakasirika, alikuwa anajua maana wanamaanisha nini. Aisha akasema, akajibu akasema, basi uangamifu iwe juu yenu na laana. Faqala sallallahu alayhi wasallam ya Aisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aisha, inna Allaha rafiqun, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, yuhibbu rifqa fi al-amri kulli, Mwenyezi Mungu anapenda huruma katika kila jambo. Qultu awalam tasmaa ma qalu, Aisha anasema hujasikia wanakutukana wanakuwapiza? Qala sallallahu alayhi wasallam qultu wa alaykum, nimesema wa alaykum, inatosha. Fandhur kaifa aada sallallahu alayhi wasallam kalimata alaykum, tizama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporejesha kauli kusema wa alaykum, duna ziyadati sabbin au ta'liq, Mtume hajaongeza matusi wala kuongeza jambo nyingine. Wa innama birifqin wa rahma, amejibu kwa huruma na upole. Walam yabhath sallallahu alayhi wasallam waraa alkalima, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutafuta maana nyingine ya maneno. Walam yasaluhum limadha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwauliza kwa nini. Walam yuanibhum, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwakemea. Walam yuaqibuhum, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwaadhibu. Wa innama taghadha alayhi salatu wassalam, bali Mtume alipuuza yale maneno. Angalia sura na akhlaq ya huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo mimi na wewe tunatakikana kujipamba nayo. Angalia watu wanamwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam uangamifu. Mara ngapi sisi maneno kidogo mtu anaanza kubadilisha maneno, anaanza kufasiri maneno ambayo kwamba umeyazungumza, inaenda kupatikana na lugha ambayo kwamba haifai, inaleta mtafaruku, inaleta mgongano, inaleta vita, watu wanapigana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuonyesha namna alivyokuwa na huruma na upole. Wakana yaqulu li Aisha radhiyallahu anha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia Aisha radhi ya Mwenyezi Mungu ya juu yake, ya Aisha tu inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa, Mwenyezi Mungu ni mpole, ni mwenye huruma, anapenda huruma. Wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unf, na Mwenyezi Mungu hupeana neema kwa kupitia huruma, bali ma la yu'ti ala al-unf, na Mwenyezi Mungu apeani huruma kwa wale ambao kwamba ni wagumu, ambao kwamba wanatafuta vita na maneno machafu. Wa ma la yu'ti ala siwa. Kana sallallahu alayhi wasallam, hii ni kuonyesha huruma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maadui zake katika namna ya da'wa. Sasa alilingania vipi? Kana sallallahu alayhi wasallam rafiqan fi da'watihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mpole katika namna ambavyo kwamba analingania watu wake. Rafiqan fi amri, alikuwa mpole na mwenye huruma katika kutoa amri. Rafiqan fi nahyi, alikuwa mwenye huruma katika kukataza. Rafiqan fi kulli sha'ni, katika kila hali yake. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man hurima rifq hurima alkhair, yule ambaye atanyimwa huruma basi amenyimwa kheri nyingi. Rawahu Muslim. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana, upole na huruma haiwi katika jambo ila inapamba ile jambo. Wala yunzau min shay'in illa shana, na wala haiondolewi katika kitu ila inaharibu ile kitu. Sasa angalia namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika namna ya huruma yake kwa umma wake katika da'wa na maadui zake. Tutaendelea kwenye kipindi kijacho katika kuendelea kuzungumzia huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Muhammadun sallallahu alaihi wasallam rahiman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.